Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yametuathiri katika maeneo mawili au matatu. La kwanza ni kwenye chakula. Chakula duniani kimepungua kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sababu chakula kimepungua, nchi mbalimbali zimeingia katika wajibu mkubwa wa kutafuta chakula kwa kununua. Unakwenda kununuaje? Unakwenda kununua kwa kutumia dola. Kwa hiyo tumejikuta sasa dola zimekuwa ni za kunyang'anyana na zimepungua katika mzunguko wa soko. Lakini la pili, yako maeneo ambayo yamepata mabadiliko haya ya tabia nchi yamesababisha mafuriko. Yakishasababisha mafuriko, maana yake ni kwamba sasa nchi zinakwenda kwenye gharama nyingine ya kuimarisha miundombinu yao. Sasa vyote hivi vinahitaji fedha na fedha inayotumika ni dola kama nilivyosema, lakini pia imesababisha mahitaji makubwa ili kukabiliana na hizo athari zenyewe za mabadiliko ya tabia nchi kama kuimarisha mazingira na nini na nini, huko kote unahitaji kutumia dola. Sasa kwa ujumla wake hii nayo imesababisha kwa kiasi kikubwa sana kupungua kwa dola. Lakini moja kubwa ambayo ndio imezungumzwa mara nyingi ni mabadiliko ya sera za kifedha za Marekani. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nataka hapa mnisikilize vizuri. Kati ya mwaka 2020 na mwaka 2021, nchi ya Marekani ambao ndio wenye dola zao tunaziita dola za Marekani, nchi ya Marekani ilipata changamoto kubwa ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ulipanda mpaka ukafika 8%. Ulipofika 8%, wachumi kule Marekani wakaamua wafanye mabadiliko ya sera zao za fedha, na moja kati ya mambo walioyaamua ni kuongeza riba, viwango vya riba katika hati fungani za Marekani. Vile viwango vya riba wameviongeza kutoka 2% wakafika mpaka 5.5%. Sasa ukishafanya hivyo, maana yake ni kwamba watu mbalimbali duniani ambao wanawekeza kwenye maeneo mbalimbali wanaacha, kwa sababu kule wanapata faida ndogo, wanaamua kwenda kununua hizo hati fungani kule Marekani. Wakienda kununua kule wanapeleka dola. Kwa Marekani wao huo ulikuwa ni mkakati wa kukusanya dola. Baada ya kuwa wamepata huo msukosuko, kuna kitu kinaitwa mop up. Mnazikusanya zile dola ili muweze kuimarisha uchumi wenu. Kwa hivyo Wamarekani wakaleta hiyo sera, uwekezaji mbalimbali umeelekezwa Marekani, dola zimekwenda Marekani. Kwa hiyo kwenye soko huku dola zikajikuta zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jingine walichokifanya baada ya kuongeza viwango vya riba na kusababisha kupungua kwa dola, kilichotokea kingine sasa ni kwamba nchi mbalimbali zimejikuta zinaathirika kwenye uwekezaji wake. Mojawapo ni nchi yetu pia tumepata madhara, dola nyingi zimeondoka. Kwa hivyo tumejikuta tuna uhaba wa dola kwa sababu Marekani wamebadilisha sera zao. Sasa kutokana na hizi changamoto zote ambazo nimewaeleza, serikali yetu ya Tanzania imechukua hatua gani? Cha kwanza, serikali yetu imeanza kutekeleza sera yake ya fedha ya kuhifadhi kununua dhahabu kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Pale tunanunua dhahabu. Tukinunua dhahabu maana yake ukienda kuiuza unapata dola kwa ajili ya kuongeza dola kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hilo la kwanza, na tumeanza tangu mwezi wa 5 mwaka huu. Kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 7 tumenunua takriban kilo 400 na kitu hivi za dhahabu ambazo tumehifadhi pale Benki Kuu, ambazo tukiziuza tutapata dola. Lakini kitu cha pili ni kuongeza utafutaji wa mikopo, kwa sababu mikopo unapoipata unapata mikopo ya dola. Kwa dola zile zikija zinaingia kwenye mzunguko wetu na zinatusaidia kupunguza hiyo pressure ambayo tunaipata kwenye uchumi, pressure ya kupungua kwa dola. Lakini jingine, kuna wataalamu wa uchumi, kuna kitu wanaita swapping. Serikali inawezesha wafanyabiashara kwa kuwapatia shilingi ili walete dola, halafu baadaye shilingi zetu watazirudisha sisi tukipata dola. Kwa hiyo hilo na lenyewe linafanyika kama njia mojawapo ya kuhakikisha tunapunguza makali ya upungufu wa dola. Lakini pia tunatoa dhamana kwa bidhaa zinazouzwa nje ili tuweze kupata dola. Yaani kuna kitu kinaitwa Export Credit Guarantee Scheme. Tunawapatia mabenki, wanaweza kutusaidia kupata hizo dola. Lakini pia tuna support wafanyabiashara wa ndani ili waweze kuongeza mauzo ndani ya nchi. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavihitaji kwenye kuongeza fedha za kigeni, hasa ikiwemo hiyo dola, ni kuongeza mauzo ya nje.
Kwa hivyo serikali pia imechukua hatua ya kuhakikisha tunawasaidia wawekezaji wetu waweze kuongeza uzalishaji ndani ya nchi ili tuweze kupata dola zaidi. Lakini pia tunao utaratibu pale BOT wa kuuza dola. Tukishakuwa tumepata dola nyingi namna hiyo, pale BOT kuna utaratibu wa kuuza dola kwa jumla, na wanaouziwa ni mabenki. Usije ukatoka sasa wewe ndugu yangu ukaenda benki BOT pale unataka kupewe dola kwa bei nafuu. Wanauziwa mabenki ili na wao kwa utaratibu ambao umeandaliwa na BOT waende wakauze hizo dola kwa gharama nafuu, wananchi waweze kwanza kupata dola, lakini waweze kupunguza hiyo bei kubwa ya dola ambayo inaathiri uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Na hivi ninavyozungumza ni jana tu zimeuzwa dola takriban milioni 20 ambazo zimeingizwa kwenye mabenki kwa ajili ya kwenda kupunguza makali ya upungufu wa dola. Lakini pia tunaendelea kutoa leseni katika maduka ya kubadilishia fedha. Wote mtakumbuka hapa katikati maduka ya kubadilishia fedha yalikuwa yamefungiwa kwa sababu kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa taratibu, lakini serikali baada ya kuweka taratibu vizuri na kuimarisha masharti ya leseni, sasa hivi tumeanza kutoa hizo leseni. Hivi ninavyozungumza nanyi tumeshatoa takriban leseni 80 za maduka ya kubadilishia fedha, na tunatoa wito kwa wafanyabiashara wanaopenda kufanya biashara ya kubadilisha fedha, yani bureau de change, waende wakapate leseni, wafuate masharti mapya ya leseni yaliyowekwa na BOT ili waweze kuendelea kufanya hiyo biashara yao ya kubadilisha fedha. Na hata yale ambayo kipindi kile tulikuwa tumeyafungia, yako baadhi ambayo baada ya kuwa yamekidhi sifa yamerejeshewa leseni zao na wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida. Wako wale ambao walikuwa hawajatimiza masharti, wameambiwa watimize, na nafahamu wengi mtakuwa na hilo swali kwamba wako watu ambao fedha zao zilichukuliwa. Serikali imeshafanya tathmini na baadhi yao wamerudishiwa fedha zao. Tayari tumesharudisha takriban shilingi bilioni 9 kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wamewekeza kwenye bureau de change ambazo zilikuwa zimekamatwa katika operation iliyokuwa imefanyika, na sasa baada ya kujiridhisha na kukuta wamefuata na kuzingatia vigezo, wamerudishiwa fedha zao ili waweze kuendelea na mambo yao kama kawaida. Sasa mambo muhimu ya kuzingatia kwenye eneo hili la changamoto ya uhaba wa dola, kwanza ni kuendelea kuhimizana Watanzania kuongeza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, na hasa sisi Watanzania ni kwenye kilimo. Kilimo kinachangia kwa sehemu kubwa upatikanaji wa fedha za nje kwa takriban asilimia 25 za fedha za kigeni. Kwa hivyo, kwa sababu tunahitaji kupata fedha za kigeni, ni muhimu Watanzania tuongeze uzalishaji wa bidhaa zetu za kilimo na bidhaa nyingine kwenye madini, kwenye mifugo na kwingineko, ili tuweze kupata fedha za kigeni tunapouza bidhaa hizo nje ya nchi. Lakini pia serikali imetoa waraka wa kusisitiza watu kuzingatia sheria, zuio la kutumia fedha za kigeni katika miamala, katika transaction za ndani ya nchi. Kwa mujibu wa sheria zinatakiwa zitumike shilingi za Tanzania na sio wengi ambao wanatumia dola za Marekani. Hayo ni makosa kwa mujibu wa sheria, na vyombo vyetu vinafuatilia, vikiwapata vinachukua hatua. Na tungependa watu wote tuzingatie kuhakikisha miamala yetu tunaifanya kwa kutumia shilingi za Tanzania. Lakini pia muhimu tuendelee kutoa ushirikiano katika kudhibiti masoko yasiyokuwa rasmi, black market, ambazo zimekuwa zikisababisha kwanza kuingiza fedha kwa njia zisizo halali, lakini pia kuondoka kwa fedha ambazo pia tunazihitaji kwa njia zisizo halali. Zaidi ya hapo, serikali imetoa maelekezo kwa wizara zote zinazohusika na uzalishaji kuhakikisha kwamba zinaongeza mikakati yao ya uzalishaji ili tuweze kupata bidhaa nyingi tunazoziuza nje ya nchi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hatua ambazo tumeanza kuzichukua. Lakini kama nilivyosema, ile moja kubwa ya sera za Marekani kubadilika, ambapo jamaa wameamua kukusanya dola zao, matarajio yetu ni kwamba hali itaendelea kuimarika. Hivi ninavyozungumza, mfumuko wa bei Marekani umeshapungua, ulikuwa umeshafika asilimia 8, sasa uko asilimia kama 3 hivi. Matarajio yetu ni kwamba mpaka mwisho, mpaka mwezi Septemba huko mwezi Disemba itakuwa imefika kwenye asilimia 2, na kwa mujibu wa taarifa za Wamarekani wenyewe ni kwamba watakapokuwa wamefika mfumuko wa bei wa asilimia 2 watalegeza mkakati wao huo wa kukusanya dola zote ziende Marekani na kutetea shida huku kwenye nchi ambako tunatumia dola hizo kwenye kufanya miamala mbalimbali ama kufanya biashara na hasa katika uagizaji wa bidhaa. Ndugu zangu waandishi wa habari, jambo jingine ambalo nilipenda leo tulizungumze ni kuhusiana na utekelezaji wa miradi yetu mbalimbali, hasa miradi yetu ya kimkakati. Kwa ujumla miradi yetu inaendelea vizuri. Serikali ya awamu ya sita imehakikisha miradi yote ambayo inatekelezwa na serikali, iwe ni barabara, iwe reli, iwe ni ujenzi wa bwawa, iwe ni majengo, iwe kitu chochote, yote inakwenda vizuri kwa sababu fedha zinatoka kwa wakati. Kwa hiyo hakuna miradi iliyokwama kwa sababu ya kukosekana kwa fedha. Ukiona mahali kuna changamoto ya fedha, labda inaweza ikawa pengine michakato ile ya kupata fedha imekwaza, Ama pengine kuna vitu fulani vimekiuka, lakini serikali imehakikisha miradi yote ambayo tunaitekeleza inakwenda kama tulivyopanga na hakuna mradi uliokwama mpaka sasa. Labda nikianza kwa mfano wa mradi wa SGR, manake ndio mradi mkubwa tunaotekeleza kwenye nchi yetu. Tunatekeleza mradi wa shilingi trilioni 23, ni mradi ambao hatujawahi kutekeleza nchi yetu tangu tumepata uhuru, tuseme tangu nchi yetu imezaliwa. Ni fedha nyingi, ni mradi mkubwa. Mradi huu unaendelea vizuri, wote mnafahamu tumeuweka katika awamu mbili, awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na awamu ya pili itakayotoka Tabora kwenda mpaka Kigoma. Kwenye awamu hii ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, tunakwenda vizuri, ni kama kilomita 300. Hivi ninavyozungumza nanyi tumefikia asilimia 99. Tunaendelea kukamilisha kazi ndogo ndogo za kufanya majaribio ya mifumo kwenye maeneo ya vituo, kwenye stations, kwenye reli, kwenye mifumo ya umeme, mifumo ya mawasiliano, na pia kuunganisha kipande cha kutoka kuingia bandarini. Kwa hizo ndio kazi ambazo zinaendelea, lakini kwa ujumla wake mradi na wenyewe unakwenda vizuri kwa kipande hiki cha kwanza. Kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora kimefika asilimia 94.7 na chenyewe ujenzi unakwenda vizuri. Hivi ninavyozungumza katika station zote tunaendelea kuweka mifumo pamoja na kukamilisha kazi za ujenzi kwenye maeneo machache yaliyobaki. Lakini kipande pia hiki kinahusisha ujenzi wa makao makuu ya TRC, yani shirika letu la reli TRC pale Dodoma. Tunajenga jengo kubwa na zuri pale, ndio patakuwa makao makuu. Ujenzi wa jengo hili pale Dodoma umefikia asilimia 97.59 na kazi pia zinaendelea za kujenga uzio kwenye baadhi ya maeneo. Kama mtakumbuka, wakati fulani tuliwaeleza kwamba tumepata changamoto kwamba tunatakiwa tujenge uzio kwenye baadhi ya maeneo ili tembo wanapokatiza wasiweze kuingilia kwenye maeneo hayo. Kazi hizo na zenyewe zinaendelea vizuri. Tumefika asilimia 78. Pia tunajenga vituo vya kupozea umeme kwenye maeneo ya njia, kwa sababu tunahitaji kutumia umeme, reli yetu inatumia umeme na yenyewe kazi imefika asilimia 98 na tunatarajia kukamilisha karibuni. Lakini kipande cha tatu cha kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368, kazi hii imefika asilimia 10.06 na mkandarasi anaendelea na kazi. Tuna kipande cha nne cha kutoka Tabora hadi Isaka kilomita 165 na chenye kiko asilimia 4.1. Mnajua hiyo imeanza mwaka jana tu karibuni. Lakini tuna kipande kile cha tano cha kutoka Mwanza hadi Isaka kilomita 341, ujenzi wake umefika asilimia 37.22 na kazi zinaendelea. Kuna tuta moja tunalijenga pale tumeshafika karibu asilimia 73, kuonesha kwamba kazi inakwenda kwa kasi ile inayotakiwa. Lakini awamu ya pili kama nilivyosema ya kutoka Tabora kwenda mpaka Kigoma kilomita 506, tayari mkandarasi yupo eneo la ujenzi akiendelea na kazi za awali ikiwemo ukusanyaji wa vifaa na ujenzi wa kambi. Pia tunafanya kazi ya kutoa maeneo, kuwalipa fidia wananchi maeneo ya Urambo, Nguruka na Uvinza. Tumeshakamilisha kuwalipa fidia zao ili mkandarasi aweze kuendelea na kazi zake kama kawaida. Lakini wote mtakumbuka kwamba tulishakuwa tunawapa taarifa juu ya ununuzi wa vifaa vitakavyotumika. Reli ni kitu kimoja, lakini unahitaji mabehewa, unahitaji vichwa kwa ajili ya treni kutembea juu yake. Kwa hiyo tumekuwa na mikataba kadhaa ya utekelezaji kwenye eneo hilo. Mmojawapo ni wa ununuzi wa mabehewa 30 na vichwa viwili kutoka kampuni ya Lukemia ya kule Ujerumani. Tayari mabehewa 6 yamekwisha wasili, yako hapa nchini, tuliwaonesha waandishi wa habari. Lakini mabehewa 24 yaliyobaki na vichwa viwili vinaendelea kukarabatiwa nchini Ujerumani ili viweze kuletwa. Tulipata changamoto kidogo kwa sababu vilitakiwa vije kwa wakati, lakini bahati mbaya kwa sababu haya ni mabehewa na vichwa ambavyo vilikuwa vimetumika, tunavikarabati tuvirejeshe kwenye upya wake kwa asilimia 85 au zaidi. Kwa hivyo baadhi ya vipuli vya kuvifunga mle tumepata changamoto juu ya upatikanaji wake kutokana na changamoto ambazo nimewatajia, hizi za vita na uviko, ambavyo vilisababisha viwanda vingi vinavyozalisha vipuli kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo imekuwa changamoto kidogo na ndio maana kumekuwa na ucheleweshaji. Lakini pia serikali kama ambavyo tuliwajulisha tumenunua mabehewa 1430 ya reli kutoka kule China, kutoka kwenye kampuni ya CRRC, na kazi ya kuvitengeneza inaendelea. Tunatarajia mwakani pia vianze kufika. Tulikuwa na mabehewa yale kutoka Korea, mabehewa 59 tulishaleta 14, bado 45. Kundi la kwanza la mabehewa hayo 45 pia tunatarajia lianze kuingia hapa nchini hivi karibuni, tutawajulisha itakapokuwa imekaribia. Lakini pia utengenezaji wa vichwa 17 vya treni ya umeme na zile seti 10 za treni za kisasa, yani MEMU, wengi mnapenda kusema treni mchongoko. Hiyo kazi na yenyewe pia inaendelea vizuri. Tayari treni ya kwanza Iko kwenye hatua mbalimbali za kuikamilisha. Tuliwaonesha kama wiki mbili zilizopita kuonyesha kwamba kazi inaendelea, na mara tutakapokuwa tumekamilisha tutawajulisha lini itakuja ili kazi ziweze kuanza. Kwa matarajio ya kupokea vichwa vyetu hivi kati ya vifaa vya uendeshaji tulivyokuwa tukivitarajia kupokea mwishoni mwa mwezi wa saba, hatukuweza kuvipokea kwa sababu hizo ambazo nimezisema kwamba vipuri vilivyotakiwa kutumika katika ukamilishaji wa vile vichwa kule nchini Ujerumani vilikuwa bado havijakamilika. Kwa hiyo kwa sababu vile vichwa havijaja, hata ile zoezi la kufanya majaribio ya treni yetu tulilopanga tungeanza mwezi wa saba hatukufanikiwa kufanya hivyo, na sasa tunasubiri wakishakamilisha, wakianza kuvileta vile vichwa, tutakuwa tumejua lini sasa tutaweza kuanza majaribio ya treni yetu. Naomba leo nisiseme lini tutaanza kwa sababu sio vizuri kila siku tunasema halafu tunapata tatizo, wananchi tunakuwa kama tunawachanganya. Lakini mjue tu kwamba reli yetu iko tayari kwa ajili ya kuanza majaribio. Tunachosubiri ni hicho kichwa, kikishakuja basi mara moja tutaanza majaribio yetu. Mradi mwingine mkubwa ambao ningependa kuwapa kinachoendelea, ndugu zangu waandishi wa habari, ni mradi wa bwawa la umeme, bwawa letu la umeme kule mto Rufiji, kule ambako zamani tulikuwa tunaita Stiegler's Gorge. Tumefikia asilimia 91 mpaka sasa. Kazi zinazoendelea sasa pale ni za kufunga mitambo. Tunaendelea kufunga mitambo na ahadi yetu serikali iko pale pale kwamba bwawa letu itakapofika mwezi Juni mwaka 2024, yani mwakani, tuanze kuzalisha zile megawati 2115 za umeme. Hivi ninavyozungumza nanyi, kazi ya ujazaji wa tuta inaendelea. Mpaka takwimu za jana tulikuwa tumefikia zaidi ya mita 164 juu ya usawa wa bahari katika ujazaji wa bwawa letu la Nyerere, na wataalamu walituambia tukifika 163 tunaweza kuanza kuzalisha umeme. Tukaanza majaribio, na sisi matarajio yetu ni kwamba majaribio tunaweza tukaanza kwenye mwezi Februari hivi, tufanye kitu kinaitwa wet testing. Tunajaribu kuhakikisha mabelingi, mitambo inazunguka vizuri, kazi zinakwenda vizuri. Tunatarajia tuanze mwezi Februari mwaka huu, ili mwezi Juni utakapoanza kama tulivyoahidi, basi uzalishaji uweze kuanza. Kazi inakwenda sambamba na ujenzi wa njia. Hivi ninavyozungumza nanyi tunaendelea kukamilisha njia kutoka kule mto Rufiji kuja mpaka Chalinze tutakapounganisha na gridi ya taifa. Lakini tunapofanya haya tunaendelea kuimarisha pia uzalishaji wetu mwingine wa umeme, kwa sababu haya ni mahitaji makubwa. Tukichanganya vyanzo mbalimbali kwa kutumia gesi, kwa kutumia maji, lakini pia baadaye hapo nitawaeleza pia mpaka kutumia joto ardhi ambako pia tunatarajia kuanza kupata umeme. Sasa juhudi ambazo tumefanya kupanua uzalishaji kupitia Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 pale Ubungo, tumeweza kuongeza hata umeme pia kwenye gridi ya taifa. Hivi ninavyozungumza nanyi, tumeongeza umeme wetu kwenye gridi ya taifa kutoka megawati 1354 tumefikia megawati 1482 ambazo ziko kwenye gridi ya taifa kwa sasa. Lakini uwezo wetu hapana, haya ni matumizi. Tumeweza kuongeza matumizi ya umeme wetu kutoka megawati 1354 hadi kufikia megawati 1482. Lakini kwa sababu ya hizi njia mbalimbali za uzalishaji ambazo zimetuwezesha kuongeza umeme wetu kwenye gridi ya taifa tumeweza kuongeza hadi kufikia megawati 1913. Kwa hiyo uwezo wa mitambo yetu sasa hivi uko huko ni zaidi hata ya umeme ambao sisi tunautumia katika matumizi yetu mbalimbali. Lakini kuongezeka huku kwa matumizi ya umeme kutoka megawati 1354 hadi kufika 1482 kunatuonesha kwamba sasa shughuli zetu pengine za uzalishaji zimeongezeka, viwanda vingi vinajengwa, Watanzania wanaendelea kutumia umeme katika shughuli zao mbalimbali, na ni jambo zuri ambalo lina manufaa makubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Niliwaeleza kwamba tunaendelea kutumia njia mbalimbali za uzalishaji wa umeme. Kama mtakumbuka tulishawajulisha kwamba tunataka sasa tuanze safari rasmi ya kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi. Ninayo furaha kuambia kwamba kazi inakwenda vizuri. Ni wiki iliyopita tu hii tumeshashusha mtambo wa kuchimba kule Ngozi Mbeya. Tunachimba kwa ajili sasa ya kulifuata hilo joto lenye joto ardhi huko chini ili tuanze kuzalisha umeme. Matarajio yetu ni kwamba hadi mwishoni mwa mwaka 2024 tuanze kupata megawati 50 za kwanza za umeme wa joto ardhi Tanzania, na zitatoka kule Ngozi, na kazi hii inakwenda vizuri, na serikali yetu kupitia Wizara ya Nishati na kupitia shirika letu la umeme Tanzania TANESCO tunafuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa miradi hii mikubwa ili tuimarishe upatikanaji wa nishati ya umeme kwenye nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo jingine ambalo nilipenda pia tubadilishane, niwape taarifa leo na Watanzania wajue juu ya kazi inayofanywa na serikali ni ujenzi wa miundombinu ya barabara. Serikali inatambua kuwa barabara ndio miundombinu mikubwa ambayo inatumika kwenye nchi yetu kusafirisha watu, kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kazi ya ujenzi wa barabara zetu inaendelea.
Hivi ninavyozungumza nanyi, kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS tunayo miradi takriban 46 ambayo inaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali Tanzania, yote ikiwa na jumla ya urefu wa kilomita 1738.6 inajengwa nchi nzima, na miradi hii yote kwa ujumla wake ina thamani ya shilingi trilioni 3 na bilioni 375.7. Kazi inaendelea, ipo katika hatua mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kupitia TARURA pia na kwenyewe kazi zinaendelea. Mwaka jana tumejenga kupitia TARURA kilomita 259, mwaka huu tunajenga kilomita za lami kupitia TARURA kilomita 427. Na mwelekeo wa serikali sasa hivi ni taratibu kupunguza ujenzi wa barabara za changarawe na udongo, twende kwenye barabara za lami ambazo zinadumu muda mrefu na ni barabara zenye uhakika wa usafiri kwa ajili ya Watanzania wetu. Lakini pamoja na miradi hiyo, kwa upande huu wa usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji, tunaendelea na ujenzi wa viwanja vya ndege. Tunayo miradi 11 ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege ambayo inaendelea. Tunaendelea kutekeleza miradi hii kwa gharama ya shilingi bilioni 660.3. Miradi hii iko katika hatua mbalimbali, na pia tunao mradi mmoja wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha kule katika mpaka wetu wa Tanzania na Malawi. Kazi hiyo inaendelea, tunatumia pale shilingi bilioni 27.7 na kazi inakwenda vizuri. Miradi ya barabara iko ambayo imeshakamilika. Kama ambavyo niliwaambia mara ya mwisho, tumeshakamilisha miradi 9 hivi karibuni.